Yes, mara baada ya tambo nyingi na majigambo mengi tukaona ya kwamba tutarejea mara baada ya mchezo kutamatika. Hatimaye shughuli imekwisha siku ya jana na Young Africans wameondoka na ngao ya jamii kwa ushindi wa bao 1-0, bao likifungwa na Pacome Peodoh Zouzoua dakika takriban 54 hivi kama si 56, ambao likwenda kutenganisha baina ya maji na mafuta, na tukapata wasaa wa kukutana na Mnandi Junior kwa sababu alitamba zaidi kuelekea kwenye mchezo na amepoteza ngao na mara ya sita mfululizo. Mnandi, kuna nini kwenye viunga vya Msimbazi?
Msimbazi kama kawaida, vilio vinaendelea, lakini sherehe pia zinaendelea. Vilio vipo lakini sherehe pia ipo. Kuna watu wanasherehekea matokeo haya, lakini kuna watu wanachukia haya matokeo pia. Kwa hiyo vitu vyote kwa pamoja vinaongozana kwenye jambo hilo. Kwa hiyo mimi binafsi sina shaka kwenye hilo. Kikubwa niwaombee dua wachezaji wetu waende salama, na hizi wako angani kuelekea zao Botswana, wafike salama, hakikisha wakatuwakilishe vyema kwenye mashindano yetu, kwenye heshima yetu tunakotamba muda wote Afrika. Acha tuendelee kwenye harakati zetu. Ila kwa hapa achana napo.
Kabla tujakanyaga huko Mnandi, mchezo wa jana kiujumla ulikuwaje na Simba walifeli wapi kuweza kufuta huu uteja ambao ilikuwa mara tano mfululizo na jana wameandika mara ya sita? Inaonyesha kwamba mkiingia mbele ya Yanga ninyi mnakuwa ni underdog. Pengine siri ya Young Africans kushinda mara zote mnapokutana inakuwa ni nini hasa, na huwa mnafeli wapi?
Kirusi tulichokipandikiza bado kinatoa tiba upande wa pili. Wanapona, si wanapata matokeo na wanafurahi, wanabadilisha misemo tu. Tunapiga kichwani, wanapiga kweli. Sawa, kesho akipiga sema anapiga mgongoni, watapiga kweli.
Lakini mliwalia karanga.
Karanga zile zilikuwa mind game tu. Mimi sikutaka kuwatoa watu mchezoni, lakini nilikuwa najua kabisa sawa tunakula hizo karanga. Je, tuna sehemu kwenda kupunguzia hizo karanga? Majibu ndio yale pale yamepatikana. Baadaye mtu anatoka, anapelekwa maiki, anakimbia. Sasa unakimbia unataka nini? Jibu maswali.
Hii Yanga hamuiwezi sasa.
Sio kwamba hatuiwezi. Sawa, kuna mtu anasababisha lionekana hii hatuiwezi. Kama hii ingekuwa bora, si tunawekea wote kwenye Champions League huko. Inawezekana kesho kutwa watu wakagongwa, wakatoka hapa hapa. Alafu sisi tukaendelea kusonga. Kwa hiyo sisi na wao kule mbingu na ardhi. Ila kwa hapa nyuma mwiko anaendelea kuonekana bora, wanaye mtu wao anatoboa mtumbwi mpaka atoke huyo.
Kumekuwa kuna mvutano mkubwa, wengine wakisema kwamba lile goli ni offside, wa Yanga wanasema lile si offside. Labda pengine Mnandi ulipata wasaa kulitazama goli lile, na unaungana na wanaosema ile goli ni offside, unapingana na mwamuzi Ahmed Arajiga,
Kwani Kayoko mbona alikubali mpira umetoka nje, umerudi na watu wamejifunga kaika kati. Sasa unashangaa nini kwenye goli la jana? Mtu kasimama kama padri, kama imamu msikitini. Wewe unategemea nini? Sawa, ngoma imewekwa, kipa kacheza, kaenda kamalizia. Kikanuni kwa zamani ile ilikuwa clear goal. Lakini kwa sasa hivi kanuni zimebadilika. Ukishakuwa kwenye offside position muda mrefu kabla mpira hujapigwa, hata ukirudi mpira ukipigwa ukihusika kwenye ule mpira, maana hiyo ni offside. Kwa hiyo ile ni clear offside. Lakini hiyo offside mimi hivi chachu nikasimama hapa nikazungumzia offside. Mchezo wa jana sio wa ligi. Mchezo wa jana hauna sare. Lazima mtu apatikane bingwa. Vyovyote atakavyokuwa, tulifute lile goli.
lakini mmeumia
Mchezo unaishaje? Ngoja sasa, tulifute lile goli la Pacome. Mchezo ungeisha vipi?
0-0.
0-0, bingwa nani? Bingwa ngao jamii angekuwa nani?
Ingienda kwa mikwaju ya penalty,
Bingwa ngao jamii angekuwa nani? Arajiga au angekuwa nani pale?
ingienda kuamuliwa na mikwaju ya penalty.
Ndio maana nimekuambia mechi ya jana mtu lazima afungwe. Kwa hiyo kama umepangiwa kufungwa, lazima ufunge, uchague gereza.
Kuna niambia kuna matokeo yalikuwa yamepangwa,
Yaani hata ukishapambiwa kifungo, hiyo lazima uchague gereza. Hata ukisema mimi sitaki Ukonga, watakupeleka Segerea. Sitaki Segerea, watakupeleka Keko. Keko hutaki, watu watakupeleka hata Songea. Lakini lazima ufungwe tu.
Mnandi wa Simba, mashabiki wa Young Africans wanasema Simba ni kama mwembe wa uani hivi, tunamfanya tunavyotaka sisi wenyewe.
Sawa, huu mwembe wa kubadi muda wote tunaukata, unarudi membe yetu ya zamani. Watalii hao wafurahi.
una maana gani?
Si kuna mtu unamtegemea mwembe wa kubadi? Yaani unapandikizwa mwembe kama huu, unatoa embe huo mwembe huo.
Lakini wakati mnasajili mlikuwa mna furaha, kumbe furaha yenu inaishia Simba Day.
Kwani usajili? Kwani sio Simba Day sisi tutasajili wachezaji kwa ajili ya ligi. Tumesajili wachezaji kwa ajili ya mashindano makubwa barani Afrika, na mwenyewe uliona kipindi cha kwanza wao ndio walijaza uwanja, lakini uwanja umeinama. Mpaka kipenga cha mwisho sasa tunapiga kona au kuona. Kipenga cha mwisho cha kutamatisha zile za nyongeza tatu za kipindi cha kwanza. Sasa tunapiga kona. Jana mchezo huu haujaona. Ndio tunawapelekea moto tu. Kwa hiyo matokeo wameyapata kwa sababu wenzetu wanawasupport wazee wao, wanawasupport wanachama wao viongozi, na ndio maana wanaweza kupata matokeo mechi zote sita. Lakini sisi viongozi wetu wapo kama machifu, kila kitu wanataka wao ukawasujudie.
Lakini hamkufunga goli Mnandi, kusema labda limekataliwa.
Kufanyaje? Unafungaje goli wakati goli limeweka kiza kule uoni, unafungaje?
Mlikuwa muone goli.
Goli linaonekana. Wewe Kibu yeye na kipa na haoni.
Mbona mimi nilikuwa naliona?
Kapombe na kipa haoni.
Mbona mimi nilikuwa naliona?
Wewe ulikuwa unaliona macho yako ya nazi, lakini wachezaji walikuwa pale hawaoni. Kama mchezo wa draft. Mchezo wa draft alikuwa kwenye mchezo haoni mitego. Sawa, haoni njia. Lakini wale walikuwa nje unaona pale niweke pale naenda kingi. Haujawahi kucheza draft. Hujawahi kuona wakati watu wanacheza draft ukikaa nje hivi.
Hata kama hujui kucheza draft, unaona njia za draft zile unaziona. Ndio mpira wa miguu ulivyo. Waliokuwa ndani hawaoni, akiwa kwa nje anaona pale goli linaonekana. Ile wachezaji ukiwauliza wanakuambia nani?
Mbona Yanga wenyewe goli wameliona? Yanga wenyewe goli wameliona.
Goli wameliona, si viongozi wao wamepambana na wazee wao, si wameruka mageti pale. Au wamepita geti kuu pale. Hawakupanda hata basi lao, wamekuja nusu kwa nusu. Wale washajua kwamba kuna mtu anatoa siri Simba. Yaani wewe fanya kazi lakini mtu anatoboa waya. Akichomoa waya unategemea nini?
Lakini na ninyi ya hamkupitia geti kuu jana.
Nani?
Simba jana hawakupitia geti.
Wamepita geti gani?
Kupita geti dogo lile.
Geti lipi hilo?
Geti dogo lililopo karibu na geti kuu.
Geti lipi hilo dogo? Geti lipi hilo dogo? Kuna geti dogo pale. Pale kuna geti dogo.
Pengine mtaka kuwaiga Yanga Africa.
Ah, sio kuwaiga hiyo mind game babu. Sawa, mtu kashatoboa mtumbwi anatafuta kwa kutokea. Kwani tarehe 25 Simba wamepita geti gani? Walofungwa chuma mbili. Wamepita geti gani? Hawakuruka geti pale ndani. Wamefungwa hajafungwa. Sawa, kama umeshindwa kufanya vizuri nje huko kimipango, hata uruke geti uruke jukwaa unafungwa tu. Yaani kifungo kiko pale pale. Kwa hiyo sisi tunajua anatoboa mtumbwi ni kiongozi wa Simba. Ushafungwa mechi 6, jumla umefungwa mechi 8. Unabaki Simba unafanya nini?
Mmeanza kuvurugana mapema tu kabla msimu haujaanza.
Braza, misimu minne. Huu ndo kwanza msimu wa 5 tunataka kwenda kuanza. Ushafungwa mechi 8, unasubiri nini Simba? Kuna kiongozi gani kafungwa mechi 8?
Wanasema jezi zenu sasa hivi ukiskani inakuja mara 6 mfululizo.
Kwenye utawala wake. Sawa, hayo ni maneno ya kebei na ziaka, lakini ninachokiamini mimi Simba bado ni bora na ataendelea kuwa bora. Na jana tulionyesha kwenye pitch kwamba sisi tulikuwa bora zaidi ya wao. Wao walichoenda pale wameenda kupata matokeo ya nje ya uwanja, wamefanikiwa na sisi tunawapongeza. Lakini tunajua kwamba wapi tunapojikwaa na wapi panapotusumbua. Yote kwa yote, viongozi wa wilaya, viongozi wa mkoa, kwa sababu takriban miaka 12 hawajachaguliwa, wanapandikizwa pandikizwa tu hao waliokuwepo. Na ndio maana mpaka jana mechi imeisha, sijamuona hata kiongozi huyu mmoja wa wilaya wala wa mkoa akasimama akaongea kuhusu matokeo yale. Tunasimama sisi tu. Kwani Simba ile ya kwetu sisi? Ile Simba ni ya wote, lakini wenzetu wapo kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Kuna wengine wanasubiri saizi wapewe nauli ya kwenda Iringa, kwenda Songea, sawa, kwenda Mbeya. Sasa sisi hatuko hivyo. Mimi sitegemei kupewa hela na viongozi.
Alihojiwa GSM akasema ya kwamba Yanga bingwa na wameanza na ngao ya jamii, pengine imetoa mwanga kuelekea msimu unaoanza wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC, kwa maana wanaweza Yanga wakapita nacho tena, Simba wakambulia potupu.
Swala la ubingwa, kama Mangungu ataendelea kuwepo Simba, Yanga anakuwa bingwa. Ila naamini Mangungu muda wake mwezi wa kwanza tunaenda kuchagua viongozi wapi. Naamini Mangungu hatorudi kwenye box. Majibu yamemuonyesha kwenye Simba Day. Simba watu kimya. Maana wata mashabiki tu wamemkataa. Je, hao wasimamia kucha wanamtetea saizi? Wengine hawana kadi za wanachama. Nikiwaona Mwalimu Nyerere, kwa sababu najua wana kadi za mashabiki, nitajiuliza hawa kadi wamepata wapi? Hicho ndio kitu nakisubiri mimi. Mwalimu Nyerere mwezi wa kwanza kwenye uchaguzi, nikimuona msimamia kucha kaja pale ana kadi ya wanachama, nitajaji kadi ya wanachama kaipata wapi? Kwa sababu nawajua wote hawana kadi za wanachama, ni mashabiki na ni machawa. Sawa, wataishia nyuma ya spika. Nikiwaona ndani ya spika, maana nitadili nao waliowapa kadi. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kwamba sisi tunatakiwa tutulie saa hizi, tuangalie ni mtu gani ambaye atakuja kuchukua fomu tukaenda naye kwenye uchaguzi wa 2026, uchaguzi wa viongozi wapi. Lakini tukikaa wakipandikiza kirusi mwingine, tutaendelea kushenyetwa sana.
Tuendelea.
Tutashenyetwa sana, sio hii tu. Kwa sababu huyu Mangungu sio wetu. Huyu kapandikizwa baadhi ya matawi akaletewa tu. Mangungu alikuwa kwenye tawi gani?
Vipi kwa wale ambao wanamtupia lawama kocha kwa kumalizia, Mnandi?
Wanaotumia lawama kocha ndio wasimamia kucha, wanategemea kupewa nauli za kwenda mikoani. Sawa, kwa sababu ugali wao unaupata kwa viongozi. Hivyo leo kiongozi anakupa hela ya kula, unaweza kusimama kwenye kipaza ukampasua. Kesho unakula wapi? Si ndio ile nyimbo ya mkasa wa bosi ya Feruzi? Sawa, anamchukulia mkewe lakini anamuogopa bosi. Watu wanamwambia mbona una sita sita, mkate kidevu, anaogopa familia yake itaangamia. Ndio wao wasimamia kucha. Kwa hiyo mimi sio msimamia kucha, mimi sitegemee kulishwa na viongozi. Mimi toka nakuwa nipo na wazazi wangu saizi na familia yangu, napambana kwa ajili ya maisha yangu. Sipambani kwa ajili Simba inipe hela. Napambana Simba ikae kwenye njia nipate furaha. Lakini kuna watu wataka umaarufu kwenye Simba wapate hela.
Vipi neno lako la mwisho kwa mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club katika nyakati hizi ngumu, mwanzo tu inaanza na majonzi ikiwa timu imekwenda kimataifa?
Kikubwa waendelee kutupa support sisi watu wao ambao tumesimama kipaumbele kuitetea klabu yao. Naamini muda utafika na majibu wataongea. Mimi ni miongoni ambaye nitaenda kwenye box. Nishaandaa kichinjio changu mapema, nimekiweka hicho. Hicho kwa ajili ya kuchinja mtu. Damu itaenda na maji. Sio unajua ukichinjwa kwenye maji, yani damu haiwezi kukaa sehemu moja na yayuka na maji. Yani inaondoka, umechinjwa lakini damu haipo. Kwa hiyo wajiandae. Kama Mangungu na nia kuchukua tena fomu, basi kachukue fomu ya chekechea. Sawa, au ya watoto wa Menkwa, lakini sio Simba Sports. Sisi hatukutaki kabisa kukuona. Maliza muda wako, ondoka. Kama umeshindwa kuondoka sasa hivi. Mechi 6 unafungwa, unasubiri nini Simba?
Sio uwezo wa Young Africa.
Uwezo wa nini? Sasa kama Yanga angekuwa wana uwezo angechapisha t-shirt acheze mechi blaza. Simba tumewafunga ndani ya misimu mitatu. Tumechapisha t-shirt wapi? Au tukuwafunga toka 17 mpaka 19 Yanga hajui kumfunga Simba.
Ni utani.
Wao si misimu miwili tu hii.
Pengine
Ndio wanatamba kutufunga mechi 6.
Umeumia.
Nani?
Umeumia.
Tunaumia kwa sababu kuna mtu tumepandikiziwa sio wetu. Tuna mwembe wa kubadi. Embe mkamo huu una embe mkamo huu, huo mwembe huo. Mwembe hata mita 5 haufiki huo mwembe. Tayari unazaa. Lazima tuteseke. Lakini akiondoka Mangungu, kesho tu Simba anashinda.
Shukrani sana.
Hata kesho tukiitwa tena Benjamin Mkapa, Mangungu hayupo, sisi tunashinda.
Shukrani sana Mnandi Juma.
Asante sana.